Walemavu, ambapo ya kwamba wamama wanaishi na ulemavu walikuwa ni wamama wamesahaulika sana katika jamii, katika mambo mbalimbali ya kijamii. Lakini sasa kwa sababu ya sheria zinazokuja na ile sheria ya UN ambayo ilitambua wamama ambao wanaishi na ulemavu na katiba yetu ni kwamba wamama wako na ulemavu, naweza kuona tuko hapa tunasimama tunaongea kwa sababu ya hiyo. Na ningependa kusema ya kwamba wamama, tusisahau wamama ambao wanaishi na ulemavu. Kama uko huko mashinani, usisahau huyo mama kabisa. Na nashukuru sana nimeona wamama hapa na wengi wao pia wanashughulika na pia waachi wamama wanaishi na ulemavu. Ningependa kusema ya kwamba sisi kama shirika la Tunaweza ambapo tunashughulikia masuala ya watu ambao wanaishi na ulemavu, zaidi wamama wanaishi na ulemavu, tunafanya mambo ya advocacy ni kwa sababu ya haki za wamama wanaishi na ulemavu, ili ya kwamba wamama wanaishi na ulemavu wanapata haki yao. Mkiona pale kwa kaunti kumeandikwa kuna nominated MCA, ni ile advocacy tulifanya wakati wa kura zile zilifanyika, tukakaa na viongozi, na ni kwamba kukachaguliwa mama sasa nominated kama MCA pale, ni kupitia advocacy ya Tunaweza na shirika la Tunaweza advocacy yake. Na pia vile vile tunafanya masuala ya kuempower wamama kupitia mambo ya entrepreneurship. Wamama wanaishi na ulemavu, na wafundisha biashara mbalimbali na kuwahimiza waweze kwenda katika mambo ambayo shirika ama institute za serikali ambazo zinapeana fedha ni kwa sababu ya entrepreneurship, kama vile Women Enterprise wamekuwa hapa, kama vile Uwezo Fund, na wamama wanaweza kuinuka kupitia hapo. Jambo lingine maanake tunasherehekea achievement zetu kama wamama ni kwamba kama sisi tunaweza, tumeweza pia kushughulikia pia jamii nyingine ambao ni watoto katika shule, wale wasichana wako katika shule ambapo tunawapatia reusable sanitary towels, na tumeweza kufikia saa hii wasichana nchini Kenya wasichana 10,500 girls na reusable sanitary towels, na bado tunaendelea kuona ya kwamba hawa wasichana wameweza wasiweze kukosa kwenda shuleni ama kuhangaika, lakini waweze kuwa na reusable sanitary towels. Vile vile tukisherehekea wamama ni kwamba hata mimi niliona hapa nasherehekea pia kwa sababu pia niko katika tuko Tunaweza, tuko katika CSO za leadership, na mimi kama mama mlemavu niko hapo kama leader ya walemavu katika hiyo CSO leadership kwa upande wa walemavu. Kwa hivyo tunajivunia pia sisi kama wamama walemavu, lakini ningependa kusema ya kwamba popote pale walipo ni wamama wote, ningependa kuwasherehekea kwa sababu zaidi wale wamama ambao wana watoto walemavu. Maanake wale wamama ambao wana watoto walemavu ndio wamama wanateseka zaidi katika dunia hii, na wale wamama wanasimama imara, wanawacha na wazee wao, wanawacha hata na jamii zao, lakini mama anasimama imara na yule mtoto wake mlemavu, anaona ya kwamba huyu mlemavu, mtoto mlemavu asimtupilie mbali, lakini aweze kufanya nini? Kupata haki yake. Kwa hivyo ningependa kuhimiza tu ya kwamba saa ingine pia tutakuanga katika hizi sherehe za wanaume, kwa sababu wasiwache wamama ambao wanazaa watoto walemavu wanaenda hangaika peke yake na watoto. Kwa sababu gani? Kwani wewe kama hukuwa na huyo mwanamke upate huyo mtoto mlemavu, huyo mwanamke angepata huyo mtoto mlemavu? Na nataka kusikiza kwenu wakina mama, mwanamke angepata mtoto mlemavu kama hana baba ambaye akuwa na yeye na mtoto mlemavu? Ningependa kusikia sauti zenu. Hawezi. Kwa hivyo ni kwamba wazee pia wafundishwe, wako mashinani wafundishwe, wasiache wamama wakihangaika na watoto kwa sababu wamezaa watoto walemavu, lakini wasaidie wale wakina mama ili wale watoto waweze kusonga mbele. Alafu ya mwisho ningependa kusema ya kwamba kama kuna kesi yoyote kuhusu walemavu mnaweza kuleta Tunaweza.
Asanteni sana kwa siku